Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni PinkLion, Simba wa Pinki kabisa. So ili wa kwanza kupata update zetu, unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen katika social media ni kile kitendo cha Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kuweza kuandika vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikikumbusha way back sana, ambapo Tiffah bwana aliweza kuposti picha zikimuonyesha katika nyimbo ambayo ilikuwa Je Utanipenda ile pale, ambapo Tiffah alikuwa akiwa ameshikwa na Zari the Boss Lady, lakini pia akaandika throwback. So bwana, hii inaonyesha kwamba ni way back kidogo, ambapo Tiffah alivyokuwa katika kipande hiki hapa cha Tanzania na alivyokuwa na baba yake Diamond Platnumz. So kitu hiki hapa bwana kimeweza kuwaliza sana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana kwa wakati huo hapo, na kama vile kila mmoja ameweza kukumbuka yale maisha ambayo wamekuwa wakiyaishi enzi hizo hapo. Siku zote tunajue kwamba picha bwana huweza kuhifadhi memory sana na kuweza kukumbuka kipindi kile ulikuwa na nani, lakini pia ulikuwa katika situation gani. Je, ulikuwa happy ama ulikuwa unhappy? So vitu vyote hivyo hapo vingeweza kuhappen kwa upande wako, na hii yote huweza kutokana na vile ambavyo kila mmoja angeweza kuact kutokana na situation tofauti tofauti. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very smart na wamekuwa wakijifanya na wamekuwa akijionyesha the way ambavyo amekuwa na kipaji, lakini pia mshipa wa aibu hana, angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye angeweza kuamua kukifanya. Na watu wengi wamekuwa wakimtabiria sana Tiffah kwamba anaweza kuja kuwa mmoja kati ya wanamuziki, lakini pia watu wengine wakimtabiria kwamba anaweza akaja kuwa actor mzuri sana. So yote hayo yanawezekana kwa sababu tunajua the way ambavyo Tiffah ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smart na amekuwa akijua kile kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa upande wake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa mazingira mazuri sana Tiffah. Na Tiffah amekuwa mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakionyesha juhudi zote, na kila juhudi ambazo amekuwa akionyesha Tiffah amekuwa akiwinda kitu fulani. Na pia Tiffah yupo karibu sana na mama yake, lakini pia yupo karibu sana na baba yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao watafika sana mbali.
So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahendo wanaye. Lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake. Na huyo ndio Zari the Boss Lady, na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari.
Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wana warembo, ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nilani, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidiisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana kwa kila mtu. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha.